Ilikuwa ni mguu niponye kwa wakazi hawa wa mji wa mpakani wa Malaba. Iliwalazimu maafisa wa polisi wa kitengo cha jeshi katika eneo bunge la Teso Kaskazini kuingilia kati kujaribu kuleta utulivu mjini Malaba kufuatia maandamano ya wakazi yaliyochochewa na madai ya polisi kumpiga na kumuua Ezekiel Odera kwa kutovaa barakoa.
Tulikuwa tumesimama pale roadblock tukitafuta riziki yetu ya kila siku. Maskari walipotokelezea pale wakasema ya kwamba kila mtu afanye barakoa. Kwa ile hali vijana walikasirika sana alipokimbiza yule kijana kupiga risasi bure.
Hata saa hii vile nimetupa jana pale, askari hajaichukua hatua yoyote kwenda polisi huko pale kutengeleza hiyo mtoto mwili, na hiyo makosa ilikuwa yawe. Jameni, kama Malaba mumekuja Malaba, mambo ya kuua watoto ya watu, mutafuga nani?
Kulingana na walioshuhudia, kulitokea kizaazaa mwendo wa saa 1 jioni hiyo jana baada ya polisi kuanza msako kuwatafuta wale ambao hawakuwa wamezingatia masharti ya Wizara ya Afya ya kudhibiti virusi vya COVID-19.
Hao maaskari wawili sasa walikuwa wanataka kushika mtu mmoja hapo hivyo. Umati wa watu ikakataa wasiende na yeye. Venye umati wa watu ilikataa wasiende na yeye, wakapiga askari mmoja kwa mgongo na mawe. Venye askari aliamka chini alikuwa ameshampiga risasi.
Tulikuwa blackout kabisa, mimi na boss na madokta wawili. Hakuna usaidizi, tunajaribu wapi, nakimbia kununua wembe wapi? Ndugu yangu, hata tunajaribu kupigia maskari watuletee hata ambulance tu tupeleke Bungoma, ilishindikana.
Wakazi hawa aidha wanataka afisa anayetuhumiwa kuchukuliwa hatua ya kisheria, huku wakitaka maafisa wa polisi ambao wamehudumu kwa muda mrefu kuondolewa kwa madai ya kuwa baadhi yao wanahusika katika vitendo vya uhalifu.
Waziri Matiang'i ni kwamba yeye pamoja na IPOA waingilie kati haraka iwezekanavyo kuhakikisha kwamba jambo hili limefuatiliwa.
Tunaomba tafadhali Inspector General wa polisi Bwana Mutyambai, tunaomba huyu au maskari ambao wamekaa hapa muda mrefu waweze kutoka.
Viongozi wa kaunti ya Busia wakiongozwa na gavana Sospeter Ojaamong wameshtumu tukio hilo, wakitaka maafisa wa polisi waliohusika kuchukuliwa hatua za kisheria.
DCIO na pia IPOA waishughulikie hili jambo, wajue ya kwamba hatua ifayo inachukuliwa.
Because of failing to put on a mask, a young man loses life. This is uncalled for. So I want to condemn the action by the officer, and I want to appeal to the IG and our security agencies to take immediate action to ensure this officer who shot the young man is arrested and brought to court, and let justice be seen to be done.
Tunataka justice. Justice lazima ipatikane katika hii familia.
Baada ya vuta ni kuvute kati ya polisi na wakazi wa Malaba, kwa sasa familia yake Ezekiel ingependa serikali kuingilia kati ili mwanao apate haki. Nikiripotia K24 kutoka Malaba, kaunti ya Busia, jina langu ni John Makuba.